La chanjo kwa kina mama wajawazito na vilevile kwa watoto. Na hebu nizungumze naye Daktari Frederick. Naam, hebu nifahamishe kuhusiana na swala hili sasa ambapo tunazungumzia chanjo na katika hospitali pengine ulipo kina mama wajawazito wameweza kupewa kipaumbele ama imekuwa namna gani?
Naam. Kwa zile hospitali nafanya kazi, unapata wamama hapo mbeleni walikuwa na wasiwasi ya kwamba hiyo sindano inaweza waletea madhara,
Naam.
lakini kulingana na ile information imetolewa na serikali pamoja na ile chama ya madaktari wa uzazi ambayo inaitwa Kenya Obstetrics and Gynecology Society, wameisoma na wameielewa, na sasa tunapata wanajitokeza kudungwa hiyo chanjo, ingawaje pia kuna zile belief ambazo zilikuwa zimeenezwa hapo mbeleni ambazo tunajaribu kusaidia wamama waelewe ya kwamba chanjo iko sawa.
Naam. Na pengine mnatoa mafunzo yote kwa kina mama wajawazito ambao wanatembea pale hospitalini kuhusiana na hii chanjo ama inakuwa namna gani?
Tumejaribu. Ile kitu muhimu kujua ni kwamba kwanza hiyo chanjo haijakuwa ikipatikana.
Naam.
A few weeks ago ndio tumepata consignment ambayo sasa tume open up kwa wale watu wengine. Tumeona serikali za kaunti zimejikakamua kueneza hii chanjo, actually kufanya ile tunaita door to door.
Naam.
So hapo mbeleni hatukuwa na supply, na unajua pia kuna shortage globally, lakini venye supply iko na hiyo information iko, tutapata wamama wanajitokeza kupata hiyo chanjo bila wasiwasi.
Na Dr. Wachira, pengine upande wako inakuwa namna gani? Je, kina mama wajawazito na wale ambao wanatembea hospitalini wanaufahamu kuhusiana na umuhimu wa hii chanjo?
Kuna watu wengi wenye bado hawajafahamu umuhimu wa hii chanjo, na haitegemei, I mean, haijalishi kama mtu ni mjamzito ama ananyonyesha ama hanyonyeshi. Kuna watu wengi sana wenye bado wanaogopa kupata hii chanjo. Tuseme umuhimu kuna wengine wamejua lakini bado hawajaelewa eti wanaweza pata hii chanjo hata wakiwa wajawazito, hata kama wananyonyesha. Lakini kuna kwa clinics mahali chanjo wanapeana, wanaendelea kuwaelezea na wengine wanaelewa.
Naam.
Tuseme mjamzito ako hatarini kubwa akipata COVID, ndio anaweza kupoteza hata hiyo mimba, na wengine wanaweza kupata hiyo mtoto mapema. Kwa hivyo ni muhimu sana wote waelewe ya kwamba hii chanjo ni muhimu sana.
Na Dr. Wachira, tumeweza kusema kwamba watoto wengi wanakuwa asymptomatic, kwamba huenda wana virusi vya COVID-19 lakini huenda isijitokeze ama isikuwe na madhara kwa maisha yao. Je, inafika wakati gani unapata kwamba ile ama zile virusi sasa zinakuwa ni hatari kwa hawa watoto katika umri gani pengine, ama inapona hapa njiani na isipopona pengine inakuwa namna gani?
Tuseme kwa jumla watoto wengi wako asymptomatic, hawapati dalili, isipokuwa wale wenye wako na ugonjwa kama ya moyo ama wako na ugonjwa ya kansa, hao ndio wanaweza kuwa hatarini.
Naam.
Hao watoto wengine hata wakiwa asymptomatic, wengi hawapati complication yoyote. Lakini wale wakubwa ama wale wenye wako na as they get bigger, wale wenye wako overweight, wale wako obese, wale wako na ugonjwa kama ya moyo ama hiyo ya kansa, hao wako hatarini. Yeah.
Na kwa hivyo sio eti kwamba wako salama kabisa.
No, hawako salama kabisa. Hata watoto wadogo, hata wa mwaka mmoja, akiwa na ugonjwa yote underlying, tuseme ya moyo ama ya figo ama hiyo ya kansa, wako hatarini.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana watu wote wapate chanjo ili waweze kuprotect wale wa kwa familia yao.
Naam, na daktari, manake watoto wengi sasa wako shuleni, pengine ushauri wako kwa watoto, kwa wazazi, walimu ambao sasa wako shuleni. Unajua kwamba shuleni watoto ni wengi, wanatangamana watoto wa mbalimbali kutoka Maeneo mbalimbali na ambao pengine asubuhi huwezi ukajua ni mtoto yupi ambaye ametoka mahali ambapo kuna pengine virusi vya korona. Pengine ushauri wako kwa wazazi na kwa walimu ungekuwa ni upi?
Ya kwanza ni kuwa tukiangalia nchi kama Amerika ama Europe wenye wamepata vaccines kwa wingi, hiyo ugonjwa imepunguka kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ushauri wangu ni wazazi wote na walimu na wafanyikazi kwa mashule, sana sana hii ya boarding, wote wapate hizo chanjo ili waweze kuprotect hawa watoto. Ya pili ni kuwa mtu yeyote mpaka ile wakati tutakuwa tumepata vaccine watu wote, kila mtu bado aendelee kuvaa hiyo mask na hand hygiene ya sanitizer ya maji, kuangalia usafi na pia kuangalia hiyo social distancing pia bado iendelee.
Naam. Na Dr. Frederick, yani kirudi kwako, unaona kwamba tangu ujio wa korona kukawa kuna curfew, wengi na hasa wanawake wajawazito walikuwa wanaogopa kwenda hospitalini, wengi wakijifungulia kule nyumbani na wakunga. Pengine hali imebadilika kufikia sasa?
Kwa sababu ugonjwa wa korona sasa imekuwa mazoea. Kuna wakati ambapo watu wako wamewahi kuona watu ambao wako na korona ama kupoteza jamii na familia kuhusu korona.
Naam.
Siku hizi ukikaa unaona. Kwa hivyo ile stigma ambayo ilikuanga hapo mbeleni ni kama inaenda ikididimia, na tunaona wamama sasa wanajitokeza, wanakuja kusaidika, ingawaje bado kuna changamoto, manake kuna changamoto za wamama kukosa pesa za kuenda hospitali. Most of them walipoteza ajira, wengine wamefunga biashara zao. So that is the only problem we have. Otherwise hiyo attitude imechange na tunaona watu wanakuja hospitali kupokea matibabu.
Naam.
Yeah.
Naam, na pengine mmepokea kisa chochote cha mama ambaye pengine amechanjwa na akakuwa na tatizo lolote?
According to ile reporting tuko nayo, isipokuwa hizo minor side effects zenye nilitaja hapo awali kama maumivu, kuumwa na kichwa, kusikia mnyonge mnyonge, hatujapata ile severe side effect kama zile tulikuwa tumeambiwa hapo awali.
Naam.
Kuna watu wakidungwa wanapata blood clots, wengine wanashindwa kupumua, wengine wanakuwa very sick. Hakuna yoyote ambayo imekuwa reported kwa database ya vaccination ile serikali inatumia.
Naam. Aha, Dr. Ashira, manake mama mjamzito ana muda wa mwezi moja hadi miezi 9 ambapo mtoto ndio wakati anafaa kuzaliwa. Je, kuna pengine umri ambao ni salama katika hiyo mimba kwamba anafaa kupata chanjo, na kuna pengine wakati ambapo si salama kwamba pengine huenda ikawa ni mapema sana ama amechelewa sana kwamba hawezi pata hii chanjo?
Tuseme kwa sasa hii chanjo kwa USA wamepea wakina mama wajawazito kutoka 0 days mpaka wakati wa kuzaa, na nchi ya Netherlands pia wamefanya the same, na hakuja kuwa na madhara yoyote kwa watoto wadogo wenye wamezaliwa.
Aha. Naam.
Ile hali wenye lakini mama akipata hiyo COVID, hiyo mtoto anaweza kupoteza hiyo mimba. Kwa hivyo tukiangalia benefits ama umuhimu wa hii vaccine na madhara ya ugonjwa ya COVID, hakuna sababu yoyote mama mjamzito asipate mimba. Hata wale wanatarajia ku conceive, kupata mimba, wanatakana pia wapate hiyo vaccine. Hata wale wako kwa fertility clinics, wale wanapanga vile watapata mimba, pia wote wanatakana wapate hii vaccine ili protect watoto wenye watakuwa kwa hiyo mimba. Kwa hivyo hakuna madhara kwa wiki yoyote ya huyu mtoto. Juu hii chanjo ni protein, ni particle dogo sana ya hii viral protein ndio mtu yote anapata, sio virusi. Kwa hivyo hakuna madhara ya ugonjwa.
Na daktari, kumekuwa na watu wengi sana ambao baadhi yao ambao wanaogopa kuchanjwa, wanasema kwamba hii chanjo basi huenda ikasababisha mtu asipate watoto. Pengine manake nimezungumza na madaktari kadhaa wanaita ile misconception. Unaona namna gani? Ni kweli ama kuna uongo fulani?
Hiyo sio ukweli. Ukilinganisha na ile aina ya vaccine chanjo yenye wanapata ni inactivated ama recombinant, na hizi chanjo ni unaweza compare na ile na hizi zingine za flu, sio hata ya flu, ni kama hizi za hepatitis zenye watu wamepata kwa miaka mingi.
Naam.
Haina madhara yoyote kwa mimba na haina effect yoyote ya kupata mimba baadaye.
Naam.
Yeah.
Na kama wanavyosema sasa, wale ambao wanafaa kuipokea ni watoto ambao wako kuanzia miaka 5 kwenda juu. Itafanyika nini mtoto wa miaka 2 akidungwa hii chanjo pengine?
Tuseme kwa leo hii hatujui hii ugonjwa iko na hii ugonjwa na hizi chanjo bado hazijajulikana kabisa.
Naam.
Huenda ikawa iko safe juu hakuna kitu yoyote baya kwa hii chanjo. Ni vile tu bado ili chanjo mtu apate chanjo lazima ipitie kwa research, lazima wataalamu waiangalie wahakikishe iko haina hasara, haina nini, haina madhara yote kwa huyo mtoto. Kwa hivyo kwa sasa hii tunangojea Pfizer wamefanya research mpaka miaka 12 na iko safe. Sasa tunangojea wafanye mpaka miaka 5.
Naam. Aha. Tukimalizia daktari, nakupa sekunde 30 pekee uweze kumalizia. Zungumza na wazazi, zungumza na watoto.
Ya kwanza ni kuwa hii ugonjwa ya COVID imeua wazazi wengi, imefunga mashule, imefunga uchumi, imeharibu nchi mzima. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mtu ajikinge na watu wazima wote wapate hii chanjo ili tupunguze hii effect ya hii ugonjwa.
Naam. Naam. Asante sana daktari. Daktari Frederick, nakupa muda wa sekunde 30 tafadhali tufunge kipindi. Hebu zungumza na kina mama wajawazito ambao unahudumia sana, pamoja pia na wazazi na watoto kule nyumbani.
Langu ni kusisitiza ya kwamba chanjo, kulingana na ile information tuko nayo na experience, hiyo chanjo iko safe, kwa hivyo watu wasiogope. La pili ni kusema ya kwamba wakati unadungwa hiyo chanjo bado unatakana uzingatie hizo containment measures, manake tulisema ya kwamba haizuii kupata ugonjwa, so sio kumaanisha ukidungwa unajiachilia.
Naam. Naam.
Ya tatu ni wale watu ambao wanauoga wajue ya kwamba hii ni chanjo ambayo inatumika throughout the world, so wasikuwe na uoga wowote. Asante sana.
Asante sana Daktari Frederick, daktari ule pale ambaye ni Daktari Frederick Arithia, na vilevile Daktari John Wachira ambao ni madaktari wa watoto na vilevile daktari wa maswala ya uzazi Daktari Frederick, kwa kuungana nasi siku ya leo kwenye swala hili la kina mama wajawazito na chanjo ya COVID-19, tukitumai kwamba basi mtazamaji umeweza kulitilia maanani, umeweza kupata mafunzo mawili matatu kuhusiana na hili swala, na hasa iwapo wewe ni mzazi, iwapo wewe ni mwanamke mjamzito, basi itakuwa ni mafunzo mazuri sana pale ambapo umeweza kuyapokea kuhusiana na chanjo hii. Basi tukiachana na hayo, naomba na tusonge mbele kwenye taarifa ambayo tunaipa kipaumbele siku ya leo, ambapo naibu kamishna wa Nakuru North, kamanda wa polisi wa Bahati OCS pamoja na SCC wa eneo la Bahati wamesimamishwa kazi. Serikali itachukulia hatua maafisa wote wa polisi ambao watazembea kazini na kushindwa kukabiliana na biashara ya pombe haramu. Haya ni kwa mujibu wa mshirikishi wa bonde la Ufa Bwana George Natembeya. Natembeya ameyasema haya kufuatia kisa cha wiki jana ambapo takriban watu 10 walifariki baada ya kubogea pombe yenye sumu katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. Natembeya amesema hakuna haja ya kuwahamishia maeneo mengine maafisa hao, kwani itakuwa ni kuhamisha uozo, na hivyo wakafikia kuachisha.